Msanii Diamond Platnumz aliwahi kuzungumza kuhusiana na ufanyaji wa kazi wa msanii D-Voice katika record label yake ya WCB Wasafi, na ukiangalia namna ambavyo Diamond Platnumz alizungumza ni kama vile D-Voice ni mtu ambaye ni mzembe, lakini pia alimzungumzia kwa namna ya tofauti tofauti. Ukiangalia D-Voice tangu aingie katika record label ya WCB Wasafi, hakuna ngoma yoyote ambayo ameitoa labda imehit, imeenda mbali, tofauti na zile ngoma zake ambazo zipo katika albamu yake ya Swahili Kid, albamu ambayo ilimuingiza na kumtambulisha katika record label ya WCB Wasafi. Baada ya hapo hakuna ngoma yoyote ambayo D-Voice ameweza kuitoa na ikawa hit, lakini pia ikapokelewa kwa asilimia kubwa sana na mashabiki. Ndio maana Diamond Platnumz anamzungumzia D-Voice kwa namna ya tofauti na kumfananisha D-Voice na msanii Lavalava. Lavalava ukiangalia kile kipindi yupo katika record label ya WCB alikuwa ni kama vile sio msanii wa WCB, kwa sababu mara nyingi Lavalava alikuwa akitoa ngoma kwa kujisikia, lakini pia mara nyingi Lavalava ni kama vile alikuwa mvivu fulani. Sasa hilo swala la Lavalava ni kama vile limegeukia kwa msanii D-Voice, namna ambavyo anafanya kazi ukimwangalia ni anafanya kazi kivivu hivi. Ukiangalia anaweza akatoa ngoma asipromote, akapromote kidogo baadaye akaacha. Ni kama vile ni msanii ambaye ameshakata tamaa na maisha yake ya sanaa ya mziki. Ukiangalia yupo katika record label kubwa, lakini hakuna chochote ambacho anakifanya. D-Voice siku leo ameamua kutoa uvivu, ameamua kumtolea Diamond Platnumz uvivu, ameamua kuzungumza hadharani kuhusiana na kinachoendelea huko katika record label ya WCB Wasafi, kwa sababu huenda sisi mashabiki tunasikiliza upande mmoja, ndiyo maana tunaweza tukamlaumu D-Voice kwa sababu tu tumeshamsikiliza Diamond amezungumza kwa upande wake, lakini kwa D-Voice vipi? Yeye anasemaje? Ni kwa nini anahisi tangu aingie katika record label ya WCB hasikiki sana katika muziki wake huu ambao anauimba au anautoa kama hivyo? Sasa D-Voice siku leo ameamua kuzungumza kinachoendelea huko mitandaoni na Diamond, namna ambavyo alizungumza. Kwanza kabisa D-Voice amedai tangu aingie katika record label ya WCB Wasafi, anakuambia hakuona mwanga na wala hakuona ni kwa namna gani naweza nikatimiza malengo yangu. Anakuambia record label ya WCB iko tofauti sana na nje namna ambavyo watu wanaifikiria. Watu wanafikiri au wanadhani ukishaingia katika record label ya WCB kila kitu bosi wako anakugharamia nini, ukitaka kwenda huku unagharamiwa magari nini, mambo kama hayo. Lakini D-Voice anakuambia ni tofauti, kuna baadhi ya vitu vinakuwa tofauti na mkataba wako. D-Voice anakuambia kuna muda natamani sana nitoe ngoma, lakini unapoenda kuongea na producer, producer anakuambia budget haitoshi, mambo kama hayo, anakuambia yanamkwamisha yeye kama msanii. Na ukiwa katika record label WCB, D-Voice anakuambia unatakiwa una pesa, kwa sababu huenda ngoma yako unataka kuiachia lakini management bado haijaweza kutoa hicho kiasi cha pesa, basi inabidi tu utulie, ili mradi tu bosi wako atakapoweka pesa ndipo ufanye ngoma. Anakuambia kuna vitu vingi sana vinakwamisha, na yeye pia anajutia kabisa kujiunga katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.